Serikali imchukulie hatua za kinidhamu na kijinai Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Bwana Paul Makonda mara moja kwa kitendo alichokifanya ambacho ni kosa la jinai chini ya kanuni ya makosa ya adhabu ya mwaka 2002. Pili, viongozi waache mara moja matumizi ya vyombo vya dola kwa manufaa yao binafsi kama ilivyotumika kuvamia kituo hicho cha television cha Clouds kilichofanywa na Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Bwana Paul Makonda. Serikali kupitia Wizara ya Habari kurejea mapendekezo ya wadau juu ya sheria kandamizi kwa uhuru wa vyombo vya habari ili kutoa ulinzi kwa vyombo hivi vya habari na wanahabari kwa ujumla badala ya kuibuka katika tukio moja moja. Vyombo vya habari kuungana. Tunawaomba sana vyombo vya habari kuungana kutetea maslahi ya uhuru wa habari na kuacha kujiendesha kwa maslahi binafsi huku vikiacha weledi wa vyombo vya habari ukizidi kudidimia. Tano, tungewataka Watanzania wote kwa ujumla wetu tuendelee kukemea tabia kama hizi na kuita uwajibikaji popote pale tulipo. Kila Mtanzania ahusike kuita uwajibikaji katika masuala kama haya. Tusiache mambo yapite tu, kwa sababu linaanza na huyu, litakuja kwa yule, mwisho litakuja kwetu wote. Kwa hiyo huu ni wito kwa kila Mtanzania kwenye masuala kama haya, tuungane kukemea. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu tunaamini kwamba serikali kupitia viongozi wake wanafanya kazi kubwa katika kupambana na umaskini, kuboresha elimu, kupinga madawa ya kulevya, kupambana na rushwa na kadhalika. Lakini tunazidi kusisitiza sana viongozi waheshimu misingi ya utawala bora na haki za binadamu ili kufikia jamii yenye haki na usawa.